Kuibuka kwa minong'ono mizito kuwa ni kwa nini kocha msaidizi wa Simba Sports Club Irambona Masoud Djuma ameachwa kuelekea na kikosi cha Simba Sports Club huko mkoani Mtwara wakiwa chini ya kocha mkuu Patrick Aussems. Basi imeweza kubainika kuwa kocha huyo amebakizwa jijini Dar es Salaam kimkakati na kwa mbinu maalum kabisa. Kocha Patrick Aussems ameweza kumpangia majukumu mengine kocha wake msaidizi Irambona Masoud Djuma kuwa aweze kukaa na kikosi kilichobakia cha wachezaji wa Simba ambao hawakuweza kuambatana na timu hiyo huko mkoani Mtwara kimkakati kabisa, ili kuweza kuishuhudia timu ya Yanga ambayo itashuka dimbani katika michezo takriban mitatu ama minne katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, akiweza kushuhudia mbinu za Mwinyi Zahera, aweze kujua ni namna gani hapo tarehe 30 Septemba wataweza kumbana. Hivyo kocha huyu ameachwa Dar es Salaam kwa mikakati maalum kabisa ya kuweza kuishuhudia timu hiyo ya Yanga ambayo ni wapinzani wao wakubwa, na endapo wataibuka na ushindi basi ni kujiongezea sifa na imani kwa mashabiki wake ambao watakuwa wanaweza kujaza uwanja kwa sababu wana imani kubwa na timu yao kuwa inacheza vizuri na inaibuka na ushindi. Basi hiyo ndio habari njema kwa upande wa Simba kuwa kocha huyo amebakizwa kimkakati kabisa, na tofauti na vile walivyokuwa kizania wengi kuwa bado mgogoro ndani ya Simba na kocha huyo unaendelea, lakini kocha huyo ameachwa kimkakati kabisa kuweza kuishuhudia timu hiyo ikicheza michezo kadha wa kadha hapa jijini Dar es Salaam, wakati Simba ikiwa huko Mtwara ikicheza mchezo mmoja dhidi ya Ndanda, na akitoka hapo itaelekea kanda ya Ziwa kucheza na timu ya Mbao FC, kisha itaelekea Shinyanga kabla ya kurejea Dar es Salaam kucheza na Biashara United, ambapo baada ya hapo watajiandaa sasa na mchezo dhidi ya Yanga Sports Club katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikumbuke michezo yote Yanga itacheza takriban michezo 11 mfululizo katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Hivyo itakuwa ni nafasi nzuri kabisa kwa Irambona Masoud Djuma ambaye alishawazoea na anafahamu vizuri Yanga, basi ataweza kujua vizuri mbinu ambazo zatumiwa na Mwinyi Zahera ambaye ameweza kukibadilisha kwa kiasi kikubwa kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ambacho kinacheza kwa kasi na kina stamina ya kutosha, na hivyo kuweza kujua mbinu za kuweza kuwabana hapo mnamo tarehe 30 ili Simba iweze kuibuka na pointi tatu muhimu na kujiwekea mazingira mazuri kabisa ya kutetea ubingwa wake ambao aliweza kunyakua katika msimu wa 2017 2018. Basi kuendelea kupata habari nyingine za michezo, burudani, wasanii na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na hakikisha kabisa unabonyeza kitufe cha kengele ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya, uweze kuipata kwa wakati. Asante sana na Jumamosi njema.